Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na familia ya Diamond Platnumz. Familia hii ya Diamond Platnumz, usiku wa kuamkia leo ulikuwa ni usiku wa matukio mengi sana pale Superdome, usiku wa Swahili Night, usiku ambao WCB walikuwa na jambo lao kubwa sana la kumtambulisha msanii mwingine kwenye lebo yao ambaye anaitwa D Voice. Usiku huu ulikuwa ni usiku wa maajabu. Mimi nauita usiku wa maajabu kwa sababu kuna matukio mengi sana kwenye usiku huu. Moja ya tukio ambalo nimependa nikusogezee ni tukio hili ambayo inaionyesha familia ya Diamond Platnumz. Tunamwona hapa Ricardo Momo akiwa na mkewe. Kuna watu wengi walizungumza sana kuhusu Ricardo Momo kuachana na mke wake, lakini Ricardo Momo hapa tunamwona akiwa na mke wake Malaika. Diamond Platnumz kama shemeji mtu akiwa amemshika mkono, Idi Santos akiwa anacheza na shemeji yake. Mambo ni mengi kwa kweli. Waja wamekuja wakaizungumzia video hii na video hii imekuwa na maoni mengi sana baada tu ya kuendelea kuzungumziwa sana katika mitandao ya kijamii, na mimi nikaona niwasogezee moja ya video hii. Video yenyewe ni hii hapa, hebu tuitazame familia hii ya Diamond Platnumz imefanya nini kwenye video hii. Nafikiria umeweza kuitazama moja ya video hii, video ambayo inazungumziwa sana katika mitandao ya kijamii. Kila mmoja amekuja akaandika maoni yake, wengine wakizungumza kuhusiana na kile waja walidai kwamba Ricardo Momo ameachana na mke wake Malaika, kumbe sio kweli. Huyu hapa akaja akasema kwamba hata ingekuwa ni wewe ungeacha bakuli la supu ya kidari wakati hata uhakika wa miguu ya kuku hauna. Unaambiwa hata ingekuwa ni wewe. Huyu hapa akaja aliandika maoni yake akasema kwamba Ricardo Momo hajaachana na Malaika. Huyu akaja akamjibu, hata ingekuwa ni wewe ungekubali kuliacha supu ya kidari wakati huna hata uhakika wa kula miguu ya kuku. Lakini huyu hapa akaja akaandika akasema kwamba hata wewe ungeweza kuziacha nyama hizo, yaani mtoto tako liko juu kama usukani wa ndege. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ndio maana mnaambiwa wazazi hawaachani, ndio maana mnaambiwa wazazi hawaachani, wanatengana tu kwa muda, wanaitana tena kukumbushia mtoto wao alipatikanaje. Kwa hiyo hapo wanaitana na kulana kisera. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hawezi kumwacha Malaika huyo jamani, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hilo zigo sio la kuacha wewe, wewe ungeliacha kirahisi? Wewe unaweza ukamwacha mrembo kama Malaika. Je, unaweza kumwacha kirahisi kama unavyofikiria wewe? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hapa siwezi kubanduka, bora nifiepo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sasa mwacha aende wapi wakati Malaika kakuonea huruma tu. Sasa mwacha aende wapi wakati Malaika kakuonea huruma tu. Akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji ya kopakopa lililopasuka. Mzee wa Zandani, unaambiwa Ricardo Momo Malaika amemwonea huruma tu, lakini sasa sawa boss, sawa Mbosso kavaa nini jamani hapo, lakini sio rahisi kumwacha. Lakini wewe ungekuwa Momo ungemwacha au unaongea tu? Wewe ungelikuwa ni Momo ungemwacha? Lakini wazazi hawaachani ila wanatengana tu, akaweka emoji za kucheka. Wanaweza kukutana ili kukumbushia mtoto alipatikanaje. Huo mtako hata ingekuwa ni wewe ungeuacha jamani? Lakini hata wewe ungemwacha huyo mrembo?
Wadau wanauliza hata wewe ungemwacha huyo mrembo? Yani Malaika ungeweza kumwacha? Mrembo ni mrembo kweli kweli, amejazia kila kona, shepu lipo, sura ipo, yani yupo full package. Ungeweza kumwacha au unaongea tu? Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi. Usiku huu wa maajabu, usiku wa Swahili Night pale Superdome Masaki.